Chalinze oye!
Kwanza nianze kuwaomba radhi wananchi wa Chalinze kwamba tumechelewa sana kuwaletea maji. Napongeza mpango wa serikali kwa kuondoa tatizo la maji Chalinze, lakini mpango huu umechukua muda mrefu, na nimekuwa nikiongea sana na mheshimiwa mbunge kuhusiana na maji Chalinze. Amekuwa hana imani kwamba ule mradi utakamilika, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, nichukue fursa hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na wananchi kwamba mradi ule unakamilika mwezi Disemba tarehe 31. Tunaposherehekea mkesha wa mwaka mpya, ule mradi utakuwa umekamilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla sijagusia ule mradi, naomba nitoe picha kubwa ya maji mkoa wa Pwani. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni tumeunganisha mashirika mawili, DAWASA na DAWASCO. Zamani mradi ulikuwa chini ya DAWASA, uendeshaji ulikuwa chini ya DAWASCO, lakini kwa maamuzi ya serikali sasa hivi tuna kampuni moja, na mimi nashukuru nimepewa nafasi ya kuiongoza kampuni ile. Katika mkoa wa Pwani tumeamua kuwekeza sana. Tunafanya kazi katika wilaya mji wa Kibiti, tunafanya kazi katika mji wa Ikwiriri, tunafanya kazi katika mji wa Utete na tunafanya kazi katika mji wa Mafia Kilindoni. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Pwani na wenyewe unakuwa unapata maji kadri inavyotakiwa kupatikana. Tunakamilisha design ya mji wa Mkuranga na muda si mrefu tutaanza ujenzi wa miundombinu Mkuranga. Kwa Mheshimiwa mbunge kakangu Ulega Ulega anayekae mkoa wa Kula, na tunaahidi kazi itafanyika kabla ya mwaka kesho Disemba. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeanza mradi hivi karibuni kupeleka mji wa Kisarawe. Pale kuna miradi minne inafanyika, tunatoa maji Kibamba mpaka Kisarawe, tuna mradi mdogo wa Vigama, tuna mradi mdogo wa Minaki, tuna design maji kutoka Mlandizi kuna Maneromango, na pia shule yetu ya Maneromango ni shule ya siku nyingi, tumeanza utaratibu wa kufikia namna ya kupeleka maji. DAWASA ni shirika la serikali kwa ajili ya wananchi, pia tunasapoti juhudi za serikali ya awamu ya tano. Tumepeleka maji Sigas Goji kwa ajili ya wakandarasi ambao wamejipanga kuzalisha umeme. Mheshimiwa Makamu wa Rais, DAWASA inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunatekeleza ibara ya 53 ambayo imeelekeza mama wa Kitanzania lazima atue ndoo ya maji ifikapo mwaka 2020. Kwa sababu hiyo, kipekee kabisa nigusie maji Chalinze kwa ukubwa wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sasa Chalinze inapata maji katika mamlaka yetu ndogo ya Chaliwasa. Maji yanayozalishwa pale kwa sasa ni lita milioni 50 kwa siku. Kiwango hiki ni kidogo, hakitoshelezi, wananchi ni wengi na jimbo ni kubwa. Tunapanua ule mtambo kutoka mita cubic 500 kwa saa hadi mita cubic 900 kwa saa, ambayo sawa na lita milioni 9 kwa siku. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii kazi nimekabidhiwa mwenyewe tarehe 1 mwezi wa 9. Ni kweli Mheshimiwa mbunge alikuwa na malalamiko kwamba mradi ulisimama, ni kweli. Kazi zangu za kwanza nilizoanza ni kuhakikisha kwamba ule mradi unaanza kutekelezwa na unakamilika. Pia tunajenga matanki 19, tunalaza mabomba kilomita 1023, tunatengeneza vizimba 350 na tunajenga vituo 10 vya kusukuma maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huu ni mfano wa mradi wa kipekee nchini ambao nadhani baada ya huu kukamilika tutaupeleka katika maeneo mengi. Ni mradi pekee ambao unaunganisha vijiji 65 na umegusa mpaka manispaa ya Morogoro vijijini na sehemu ndogo ya mkoa wa Tanga. Ukamilika wa mradi huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatarajia wananchi zaidi ya 120,000 watapata huduma ya maji.
Narudia tena, mtuia radhi, changamoto zilikuwapo, mradi ulisimama kwa muda mrefu, lakini naomba mtupe matumaini, na tarehe 31 nitamwomba ndugu yangu Ridhiwani tukutane hapa tuseme sasa maji toka.